Madereva wa Fuso baadhi yao hawajai kulala wiki nzima. Wewe mara ya mwisho umelala lini? Kulala nyumbani lini?
Nimetoka nyumbani leo.
Umepumzika lini tuseme?
Leo.
Leo ndio umepumzika. Basi kila siku nitoka Himo kwenda Kariakoo, Kariakoo Himo.
Natoka porini.
Nyewe mnaenda porini.
Nimetoka Simanjira.
Tena amalize. Pima. Lete tuone. Lete tuone.
Nani? Mwandishi.
Huyu amekuwa dereva wa mfano, kwa tunampa cheti chake ikaendelee kuwa hivyo. Hii tutakuwa nayo. Kwa kuwa tutafanya ukaguzi popote pale wa kushtukiza, kupima ulevi, kupima spidi na kuona kwamba umefuata masharti ya leseni yako. Amepima.
Bado.
Madereva wa Fuso baadhi yao hawajai kulala wiki nzima. Wewe mara ya mwisho umelala lini? Kulala nyumbani lini?
Nimetoka nyumbani leo.
Umepumzika lini tuseme?
Leo.
Leo ndio umepumzika. Basi kila siku nitoka Himo kwenda Kariakoo, Kariakoo Himo.
Natoka porini.
Nyewe mnaenda porini.
Nimetoka Simanjira.
Na hiyo plate number
Hii imedondoka jana usiku.
ikabadilike sasa hivi. Sawa? Apimwe kiwango chake cha nani? Cha kirefu.
Sidhani
Si ndio tunakupima.
Napima.
Pima chapu aondoke aende zake nani akaende kule.
Nani? Ukianza kuingiza utachelewa. Mpime kwanza quick test. Kama ana ulevi tutaingiza information. Nenda quick test hiyo.
Ndugu wanahabari, leo hii tuko hapa mkoani Arusha tukiwa na kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Arusha tangu asubuhi, tukiwa katika operesheni mbalimbali za kudhibiti hali ya usalama barabarani, ambapo tumekuwa tukikagua magari haya ili kubaini makosa ambayo yamejitokeza. Tumekuwa tukikagua mwendo kasi kwa mabasi ya abiria, tumekuwa tukikagua uzima wa magari kwa malori, tumekuwa tukiwapima walevi kuona viwango vyao vya ulevi ndani ya damu yao, lakini alikadhalika tumekuwa tukitoa elimu kwa watumiaji wa barabara, hasa abiria ambao wanatumia mabasi haya pamoja na wafanyakazi. Tumekuwa tukifanya operation hii nchi nzima. Jana mimi mwenyewe binafsi nilikuwa mkoa wa Manyara jana na leo, lakini maofisa wengine wamesambaa karibia nchi yote. Lengo letu hasa ni kuona kwamba ajali za barabarani ambazo zimekuwa zikikosti au zikigharimu maisha ya watu wengi, kupoteza maisha na wengine kupata majeruhi, zinadhibitiwa ipasavyo. Juzi katika mkutano wa kufunga kikao cha maofisa waandamizi, mlimsikia Mheshimiwa Rais akitupa shime kwamba tuongeze juhudi kwenye mapambano ya kupambana na ajali za barabarani, kwa sababu eneo hili limekuwa likipoteza maisha ya watu wengi wakiwemo wa Tanzania, lakini vile vile wengine kuachwa majeruhi. Kwa kufuatia maagizo hayo ya Mheshimiwa Rais, ni masaa machache tu tuliamua kutawanyika nchi nzima ili kuongeza nguvu zaidi, na tumesema zoezi litakuwa endelevu. Lengo letu ni kuona kwamba madereva ambao mara nyingi wamekuwa ndio chanzo cha ajali wanadhibitiwa ipasavyo. Ndio maana tumesema barabarani tunaangalia vile vyanzo vya habari ambao vyanzo vya ajali ambazo zinasababishwa na madereva. Wengi wao wamekuwa wakitembea mwendo kasi, wengine wamekuwa walevi, wengine wanakula majani ambayo hayaruhusiwi katika nchi yetu, mirungi na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia tumetoa elimu kwa abiria kujiepusha na ushabiki wa mwendo kasi. Wako abiria ambao wanashabikia mabasi yao kwenda kasi na hivyo kumchochea dereva atembee mwendo ambao ni wa kasi, na wote tunaona kwamba mwendo kasi ni miongoni mwa vyanzo vya ajali za barabarani. Usiku tutakagua malori ambayo yamekuwa yanatembea bila viakisi mwanga au yakiwa hayana taa zote proper. Taa za mbele zote mbili zinatakiwa zionekane vizuri na zinawaka, na taa za nyuma vile vile zinatakiwa zionekane vizuri zikiwa zinawaka, lakini zikiwepo na vile viakisi mwanga kuonyesha kwamba hiyo ni lori au gari ya mizigo. Kwa hiyo usiku tutaendelea na zoezi hili, lakini pia usiku baada ya serikali yetu kuruhusu magari kutembea masaa 24, sasa hivi kuna wananchi wengi wanatumia mabasi ya usiku, na yenyewe pia tutakagua kuona kwamba wanazingatia sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani.
Kwa hiyo nichukue fursa hii kwenu waandishi wa habari kuwataka Watanzania wote na watumiaji wote wa barabara kuzingatia sheria, kanuni pamoja na taratibu zetu za usalama barabarani, kwa kuwa eneo hili ni muhimu. Kila mtu anahitaji kutumia barabara kwa ajili ya shughuli zake za kijamii na za kiuchumi. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba uwe mwenda kwa miguu, mtumiaji wa chombo cha moto au chombo ambacho hakitumii moto, zingatia sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Kwetu mwaka huu tunasema endesha salama ufike salama, kwamba wenye vyombo vya moto wazingatie watumiaji wengine, lakini na mtumiaji mwingine kabla hajaanza safari ajipange vizuri ili aweze kufika salama kule anakoenda. Asante sana. Arusha mpaka muda huu tunapoongea zaidi ya magari 301 tumeyakagua, na yenye makosa madogo tumeandikia faini za papo kwa papo, ambapo jumla ya shilingi milioni 9 kwa leo tu kwa kutokana na makosa zimepatikana. Sasa tumesema umeniuliza ni makosa gani hasa ambayo yanajitokeza mara kwa mara. Kosa la kwanza ni kutokuzingatia alama za barabarani. Kwa mfano, dereva anaonyeshwa kwamba hapo kuna ukomo wa spidi 50. Utaona wengine wanaingia katika eneo hilo zaidi ya spidi 50. Kuna mabasi wameweka vibao vigoda katikati ya korido, au na wenyewe pia tumewachukulia hatua. Kuna baadhi ya mabasi wamechezea mifumo yetu ya mwendo kasi ambapo inatuonyesha huko kwamba ili gari nakimbia katika spidi fulani, na wenyewe wamechezea, tumewachukulia hatua ikiwemo kuwasimamisha kuendelea na safari hiyo. Yako magari ambayo matairi yao ni mabovu na yenyewe tumewachukulia hatua. Nimesema kuna baadhi ya malori hayana viakisi mwanga. Kwa kuna makosa tofauti tofauti ambayo tunaona kwamba yanaweza kuwa chanzo cha ajali, tumewachukulia hatua na tunaendelea kufanya hivyo tena na tena.